Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Hata sijasalimia watu. So our good people, hope mko salama. Si tuko salama. Tunajikaza kwa kila jambo na kwa kila namna. Hii dunia lazima mtu aendelee na maisha, sababu maisha ndio nini? Ndio kila kitu. Lazima tuishi jinsi ambavyo Mungu alikusudia. So sisi tunawashukuru. Asanteni kwa your support, asanteni kwa kila kitu ambacho mnatusaidia nacho. Mmekuwa mnatusaidia pale na mawaidha, financially support, any support. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Na naona pia kuna watu ambao wananiambia Elvis, hii kazi ni ngumu. Hii kazi ni ngumu, hii kazi ni ngumu. Ila nasema ya kwamba si ni ngumu kwa mwanadamu, ila si ngumu kwa nani? Kwa Mungu. So naombanga kila wakati Mungu aniongoze na Mungu anilinde, sababu najua kwamba Mungu wangu ana nguvu ya kutenda kitu chochote. So the main reason ambayo tuko hapa leo, hata si mimi nilikuwa nafaa kuwa hapa, ni mkubwa, ni yeye alikuwa nafaa kuwa hapa kukuja ku welcome one of our fans. Tunawaambianga fans mkifika Kenya, mkikuja hapa, mkiwa huko mbali, labda kuna wengine wanakuanga huko mbali, kuna wenye wako hapa. Mkiwa huko mbali tunawasiliana na nyinyi kwa comments, tunawasiliana na nyinyi kwa live. Pia tunaweza furahia kuona tukiwasiliana na nyinyi real. Ndio maana kama kuna mtu hapa, kuna madam hapa ambaye anatoka mahali ambapo sitawaambia, yeye mwenyewe atawaambia, akapigia mkubwa akamwambia ningetaka nikuja nisalimie Team Dave, na munipeleke hata nione bwanangu, ni surprise mtu fulani, hata nishawaambia ni nani, sinanga siri. So mkubwa, sababu ya mambo mingi mingi mingi, munaelewa mambo mingi ya mkubwa, akamwambia haitawezekana kwa leo, sababu ni emergency. By then ni kitu ambacho haingeepukika, unasikianga unavoidable circumstance. Ni kitu ambacho mkubwa haingeepukika. Sababu ni kitu ambacho ni cha nyumbani na mambo na ugonjwa, unaona. So sasa unapata ni ngumu, ni ngumu sana, lakini akaniambia hata kama sio unafaa fika pale, na mimi nikitumwa natumika, jinsi ambavyo walisema mtu akatai nini mwito, ukataa uitiwalo. Kwa hivyo tumefika hapa, alikuwa amepin location. Alikuwa amepin location. Akatuambia siko pin location, that is sorry. Alikuwa amesema mahali yako. Kupin location ile ya kutumia mtu mahali yako. Aliniambia Elvis, tupatane mahali ambapo unaona. Kuna watu labda wanajua hapa ni wapi. Kuna watu hata nilikuwa niende airport manze nione ndege, lakini haikuwezekana, hatuna gari. Hatuna gari na tungeenda na pikipiki ya kazi. Unaona? So nikamwambia itawezekana airport, lakini naweza kuchukua mahali kwingine ambapo unaweza sasa nitaka karibu. Akaniambia basi tupatane mahali fulani, na ni mahali hapa, na niye tunangoja, na amekawia, amekawia. Hata nilikuwa nimpigie sababu alikuwa amenipea namba yake ya Kenya, alikuwa amenipea mbili, akaniambia moja usipige, hiyo ingine unaweza piga. Akaniambia hiyo imeanza sijui na plus 9 something, hiyo haiwezi ingia, so ni hii. Acha nimpigie nimwambie nimefika mahali ambapo wako, sababu alikuwa ameniambia wewe ukifika niko around niambie. Na achukue simu.
Hello.
Hello.
Eh?
Uko salama?
Kabisa.
Pia mimi niko salama, nishafika mahali ambapo uliniambia tupatane.
Okay, hata ndo nimeshuka huko, acha nikuje.
Niko hapa kwenye kumeandikwa nyama choma something hivyo.
Sawa sawa.
Oh, ndio nashuka Uber.
Nimeshashuka.
Oh, umevaa aje? Umevaa aje ndio nikujue?
Black and white and a black suitcase.
Oh. Sawa, asante asante. Nakugoja.
Haya.
Mimi nimevaa trouser ya yellow. Ai. Hii si yellow ama ni gani? Director ukimuona uniambie. Eh? Wapi? Amesema black and white kitu kama hiyo kama sikosei. Tumgoje. Hata mimi siku moja nitaenda nchi za mbali.
Nimemuona. Kama sikosei ni yeye huyu. Ni kama ni yeye huyu. Ni kama ni yeye huyu. Kama sikosei. Ah, ni yeye huyu. Amesema black and white.
Ni wewe?
Ni mimi ndio huyu, mimi nishafika. Ulikuwa kutembea tembea huku ndani.
Okay.
Eh.
Ah, nilikuwa nimeongea na Senior Dave, akaniambia atapatikana.
Yes. Eh.
So nikamwambia kama nyinyi mtakuwa Elvis na Tycoon, akaniambia sawa mtakuwa.
Eh.
Na nikaamua niwaite juu naona kwa TV.
Eh.
I want to surprise my boyfriend at home.
Hata Tycoon ndo yule pale unamuona na kamera. Unajua mambo yetu ni ya kamera.
Yeah.
Kila mahali. Hata ningetaka nikuwekee hii.
Okay.
Hata nilikuwa nafanya ka intro hapa. Tunaweza kaa hapa juu ya kelele tafadhali.
Sawa.
Nilikuwa nafanya introduction hapa nikiambia fans nawaambia waache kuwa wanatuwatch tu wakiwa huko huko mbali, na wakifika hapa hataki kutuona.
Okay.
Wakuwe kama wewe venye ulifika ukasema nataka kuona Team Dave. Ndio hawa sisi tushafika. Unaonanga Tycoon kwa TV.
Sana hata wewe nakuona kwa TV.
Anasema tusonge mbele. Naona akisema umefika leo leo ama ulifika jana?
Oh. Okay. Nimefika leo lakini mapema mapema nikapiga round.
Ehe.
Yeah.
Juu reason yenye ilifanya nikwambia itawezekana huko nini huko airport ni gari. Unajua hatuna gari sasa, gari ilienda na mkubwa. Tungekuwa tuko nayo sisi tu. Hapo director. So sisi tuko hapa. Tushafika. Nafurahia kukuona.
Nafurahia kufika Kenya pia. Yeah.
Si usalimie hata watu, waambie we ni fan, waambie unaitwa nani. Wasalimie leo ni wewe unaonekana kwa TV venye tunaonekananga.
Okay. Hi guys, my name is Anne and nice to meet these people, and I want to do like I surprised my boyfriend na wao. Yeah.
Unataka kusurprise boyfriend.
Yeah, na ajui kama nimefika, ajui.
Na wewe wacha.
Ukweli ajui. Nataka ni hapana, it's a surprise.
Aje unakosa aje kuambia boyfriend umefika?
A surprise mtu ambiangwi.
Kwani yako anajua unaenda huko miaka ngapi?
Anajua nilikuwa na miaka 2 lakini ajui a certain day to come back.
Oh, hajui specific day.
Yeah.
So yeye hajui kabisa kabisa.
Hajui.
Ai, hizi za surprise zenu si nzuri. Na sasa unaweza pata hata yuko ama upata alienda kazi.
Najua ako obviously anakuanga off leo. So I know.
Oh, anakuanga off leo.
Yeah.
So unataka tuende, tunaenda na wewe ama?
Eh, tunaenda na wewe.
Ai, na si tuanze safari ni wapi?
Nataka video ya memory.
Umesema umekuwa kwa miaka ngapi? Ann?
2 years.
Leo tuko 2020, 2026.
Yeah.
So ulienda 2024.
4. 4 ikianza hapo.
2024 mwezi wa kwanza hapo mwezi wa pili.
Yeah.
Sasa hii umerudi.
Nimerudi.
Umeamua kusurprise husband.
Nimerudi, nataka kumsurprise, nataka kumgift. Hata nyinyi naweza buyia nyama choma.
Na vile Tycoon nilikwambia tusikule. Ona sasa hiyo ni nyama choma na mimi nimeshiba. Ama utakula? Anaweza tupatia na cash huko mbele. Si ndio?
Okay.
Tumekula hata tumetoka pale. Unaona kwa ile hoteli. Hapo ndo tumekula kula ugali na matumbo. Na nilikuwa nimemwambia tugoje. Hakusikia lakini tumeshiba. Asante, tunashukuru.
Haya, sawa.
So nilikuwa nauliza aje, tunaenda wapi? Tuelekeze ni wapi tunaenda?
Kwangu, kwa nyumba, kwetu na boyfriend yangu.
Ni mahali tunaweza tembea mguu ama
It's a walking distance but ni mbali kidogo. Tunaweza panda tuktuk.
so tunafaa oh, tuchukue tuktuk.
Eh, sidhani kama Uber inaweza tufikisha hapo, tuchukue tuktuk.
Na sasa stage za tuktuk hapa kwa wapi?
Eh, tutaingia hivi then pale mbele.
Sawa. Eh? Oh, nipigie mwenye alituleta. Bedhe kuna tuktuk fulani ilituleta kutoka na akatupea namba.
Sawa.
Junior alikuwa aturudishe. Sijui kama nitakumbuka namba yake.
I will pay, I will pay.
Utalipa?
Yeah.
Hey. Sawa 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 sawa. Acha nisikie kama atachukua simu.
Sawa.
Hello mkubwa.
Yes.
Ni mimi umebeba hapa na tuktuk na nikakuomba namba, si unanikumbuka?
Eh, eh.
Sasa tuko hapa nini? Tuko hapa kumeandikwa nyama choma, sijui ananas hapa hizi area.
Oh, eh.
Unaweza tukujia, kuna kazi ingine tafadhali?
Sawa, hata nakuja pande hiyo sahi sahi.
Sawa, asante asante.
Haya, haya, haya.
Situngoje, wewe utaikumbuka venye ilikuwa inakaa.
So si mbali sana.
Oh, yeah, si mbali.
Kenya unaisikiaje? Hii hewa ya Kenya unaisikiaje? Unasikiaje kuwa Kenya?
Si place mbaya, nimezaliwa huku, so I love my country.
Ehe.
Yeah.
Climate ya hapa na ya huko unasikiaje? Huko kuna joto, kuna baridi, huko kuna joto.
Huku kuna vumbi mingi.
Unaona hadi viatu zangu vile zinakaa Crocs.
Hata mimi naona nimekaa na sijapiga round sana.
Ni hapa tu.
Yeah.
Lakini walisema wataweka nini? Wataweka lami. Huko kwenu kuna kuanga lami, si kwenu, huko kwenye ulikuwa.
Though at least here, like mna communicate na one language, hujipati uko na language barrier.
Oh, kule kuna language barrier.
Before mtu elewe venye unamwambia you will struggle.
Inabidi hata wakati mwingine mnaongea na ishara.
Sana.
Na sasa hivyo venye umekuja, nasikianga wanarudi, wanakujanga, alafu wanakuwa maybe wako na mpango wa wako, yani mtu anakuja lakini amekuja for a while, alafu tena arudi.
Wako na?
Wewe uko na mpango wa kurudi Qatar ama unataka kwenda Europe labda?
Ah, sirudi. Ikijipa nitaenda, but for now I'm here.
Amen. Hata kuna mwingine anaitwa Madam Jane alikuja akatwambia yeye alikuwa Qatar kutafuta pesa ya kumpeleka wapi?
Yeah.
Ya kumpeleka Europe. So alikuja kaa Kenya wiki 2 alafu akaenda. Na mimi unaona tumpata wapi? Atatuona hapa kweli? Unakumbuka? Ilikuwa ya kala inaitwa blue ama hiyo kala. Sasa nimpigie tena. Unataka kusurprise bwana.
Yeah, I miss him so much.
Miaka 2
Miaka 2 na miss sana.
huko hujakuwa ukimcheat.
I'm so faithful. Yeah.
Hata nasikianga halo. Unajua hata sikumbuki tuktuk ilikuwa ya kala gani, ndio nilikuwa nauliza, ndio nikikuona ni
Ni blue, ni blue, ni blue. Hata nikifika hapo utaona.
hapa tu, hata tuko kwa ile gate ya kwanza, tuko hapa kwenye kumeandikwa nyama choma.
Si mko hapo tu kwa hiyo gate ya kwanza kwanza kabisa.
Hii ya kwanza yenye hapa nyama choma daylight something hapo.
Hiyo eh.
Hata ni wewe tunagoja.
Sawa, niko hapa PA.
Hata tuko na mtu wa majuna anachoka kusimama.
Sawa. Haya.
Hata mimi siku moja naobanga niende majuu manze.
Pesa ziko, pesa ziko.
Nibebe na ndege. Sasa ulikuja na ndege?
Yeah.
Masaa ngapi yani kutoka huko mpaka kufika huku ulitumia how many hours?
It depends.
Ehe.
Ulikuwa wapi?
Wewe ulikuwa Qatar.
Yeah.
Umekuja na masaa ngapi?
Maybe 9 hours. Like ukienda ukishuka shukanga.
Ehe.
Yeah.
Oh, wewe ulikuwa unaenda ukijiburudisha.
Yeah.
Experience ya kubebwa na ndege.
Nilitumia flight mbili.
Pesa muhimu. Pesa muhimu. Experience ya ndege huko kuna bump, labda kuna kona mnapiga hivi.
Unaogopa siku ya kwanza, then ukirudi unazoea.
Ehe.
Yeah.
Naobanga siku moja hata mimi Mungu anijalie, lakini siku itafika, si ndio? So tunago.
Lakini you should go there with the aim. Nimeenda kufanya kazi, hakuna umalaya na hakuna anything other.
Ehe.
Yeah.
Oh, so pia ukienda huko na aim zingine unaweza jipata hata hujarudi na kitu.
Una pesa, utadeportiwa. Yeah.
Wanaweza hadi kurudisha. Wanaweza hadi kurudisha Kenya.
Obvious. So utakuwa deported.
Sababu ya tabia zako.
Tabia mbaya.
Ehe.
Yeah.
Tunangoja hiyo tuktuk tuende tu surprise bwana. Mimi najua leo atafurahia kama kitu ingine.
I can't wait.
2 years. Ya blue, ya blue. Amesema ilikuwa ya blue. Angekuwa anaangalia tu tuktuk ya blue. Ama tuchukue ingine. Usikuwe na shaka, madam amesema atalipa. Sawa sawa. So senior alikuwa kuja by the way. Acha nikwambie vile kulienda. Senior alikuwa afike. Lakini sababu ya mambo ya kifamilia, si unajua familia. Ikakuwa ni mambo ya kifamilia, alafu tena ni mambo ambayo haingeepukika. Kama ingekuwa ni kesho ama kesho kutwa, hata alikuwa ashaanza kutuambia kuhusu wewe, anatuambia kuna mtu nataka tuende siku fulani, kuna mtu nataka tuende siku fulani. Lakini kufika jana usiku kuna kitu ili happen, Hata alinipigia simu akaniambia hiyo namba nimekuwekea hapo, akikupigia muwasiliane. Na ndio huyu mimi hapa.
Hata mimi alinipatia namba yenyu, kaniambia hawa wako available. Au mnaweza nini na yeye, mnaweza surprise boyfriend na yeye.
Surprise. Lakini si alisema, aliniambia akitoka huko akiweza lazima kuja asalimie fan wake.
Eh.
Alisema hivyo.
Hakuna shida, mimi ni fan wake sana.
Umemwatch miaka ngapi?
Nikiwa huko, hata nikiwa huku pia.
Hata before uende.
Hata before niende nilikuwa na watch video zake
So wewe ni wenye wanaitangwa loyal fan.
na kufuatilia episodes. Just imagine.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Si tunakuanga huku tunang'ang'ana, siliona Jomba aliokoka. Naangalia hiyo tuktuk. Mimi sioni ama inafaa kutoka blue, amesema blue.
Ilikuwa ya kala?
Ameniambia ilikuwa ya color blue. Tunajaribu kuangalia angalia angalia angalia. Color blue si ni, oh, hii ni green. Color blue ni hii Tycoon amevaa. Najua men hukuwa color bright. Nishaiona ama si ile yenye zinakaa blue mbili. Eh? Ati hizo ni tuchukue ingine. Madam, si tunaweza enda stage sababu huyu anaonekana amekawia.
Haina shida.
Unajua shida ya watu wa biashara inakuanga
Kudanganya.
lazima atake hiyo kazi hata labda ako mbali sana. Naweza kusaidia kubeba hii bag.
Sawa.
Hii ndiyo imebeba surprise.
Na ni mzito.
Surprise.
Haya.
Nivute na nyuma. Surprise ni nini ama tutaona pia huko mbele.
Mtaonea mbele. Surprise ni surprise. Siwezi stage.
Naona kama ni hii. Ndio huyu hata ashafika. Ni huyu madam.
Okay.
Tunaweza iweka boot. Hello mister.
Yes.
Unaona tulikuwa kwa mtu wa majuu. Hiyo masaa tulikuja. Msalimie.
Poa poa sana.
Haya.
Si tuwekee hii hapo kwa boot tafadhali.
Naweza ikiwa tu.
Kwa boot. Unaweza anza. Huko Qatar kuna tuktuk.
Nimeacha kama mko watatu.
Eh?
Oh, sawa.
Hao wengine walikuwa na tumewapea tu lift.
Ah, bado hajafungika.
Baada mara ya mwisho kubeba tuktuk nikiwa Kenya.
Yeah.
Ama hadi Qatar kuna tuktuk.
Sawa.
Ilikuwa Kenya.
Tuende huko huko.
Twende, twende. Hebu akwambie atakuonyesha, hebu mwambie mahali tunaenda.
Nitakuonyesha.
Tuende tu. Burundi.
Yeah.
Tunaenda hivi.
Tunapitia hapa.
Burundi na Kigali, sio?
Eh,
Oh, nizo saidi zana huko audience. Dada sana, twendeni huko. Tupate surprise.
Surprise. Wewe unacheza kuwa na msichana na kusurprise kutoka Qatar. Najua kuna kitu kizito umemletea. Atafurahia.
obvious. Obvious.
Men wanapenda by the way kusurpriseiwa.
Yeah.
Venye pia ladies wanapenda kusurpriseiwa. Pia sisi men, mimi najua atafurahia.
Nimemletea vitu mingi za kutoka huko, technology.
Hiyo wakati ambao
Vitu ziko na teknolojia juu. Yeah.
ukiwa huko mlikuwa mnawasiliana
Eh,
na simu kila siku.
na simu sometimes video call.
Unamuona yani.
Namuona.
Lakini umejikaza miaka 2. Si rahisi, si unaelewa? 2 years.
Tafuta pesa.
By the way, pesa muhimu.
Ndio.
Nasikianga pesa tu ndio iwezi kudisappoint.
Yeah.
Labda ukose.
Labda ukose, unajituma tu.
Na nikuulize, mtu kama mimi anaweza taka kwenda huko, naweza fanya aje?
Mm.
Sababu pia mimi napendaga sana kwenda. Najua hii Kenya.
Upitie Through agent.
Eh.
Eh, upitie through agent.
Unajua hapa kwa sini ya kazi wakati mwingine unapata mara unapatana na wachawi.
Si wachawi.
Mara ai, hii kazi yetu hii. Mara sijui umepigwa na majangili. Naombanga sana niende pia mimi majuu nifanye kazi. Eh, lakini kama Mungu amenituma hapa sinafanya hapa.
Yeah.
Kweli.
Kila mtu kuna mahali baraka yake iko.
Ni kweli, ni kweli by the way. Wewe kama ulikuwa unajua utaenda nini, utaenda Qatar?
Sikuwahi jua.
Uli apply tu.
It's a matter of trying. You try.
Unajaribu.
Yeah.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Huku kwetu ni jua mingi.
Jua.
Eh, huku kwetu jua inawaka, ni kama huku inakuwa imeteremka kiasi.
Tena vumbi ni mingi.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy.